Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lam ajid akbara min hadhihi alkhasara fi hadhihi alaya, sijapata khasara iliyokuwa kubwa mno kama khasara ambayo inapatikana katika hii aya. Aya gani? Aya ambayo inasema afaman zuyyina lahu suu amalihi faraahu hasana. Kuna wakati ndugu zangu, uovu wako unaoufanya na madhambi yako unayoyafanya yanapambwa, wewe unadhania kwamba ni mazuri. Yaani unafanya mabaya alafu unadhani ya kwamba nilichokifanya ni kizuri, sio kibaya. Sijaona hasara iliyokuwa kubwa kama hasara ambayo inapatikana katika hii aya. Alkhasaratun anna amalaka sayyi wa ta'taqidu annahu hasan. Khasara ambayo inapatikana katika hii aya ni ile khasara ya kwamba umefanya jambo baya, lakini unaitakidi ulichokifanya ni kizuri. Umemtoa mwenzio machozi, umemuumiza, kaumia, lakini unadhania ulilomfanyia ni zuri na haujamfanyia baya. Umemdhulumu mwenzio, lakini unadhania bado hujamdhulumu mwenzio, ulilolifanya ni zuri. Umemdanganya mtoto wa watu utamuoa, hujamuoa, unadhania umefanya vizuri, kumbe umefanya mabaya. Yale mabaya yako unayapamba kuyafanya ni mazuri. Ni hasara kubwa sana ndugu zangu ambayo inapatikana katika hii aya. Khasaratun, ukaharibu jambo lolote lile, lakini ukaona katika nafsi yako ya kwamba umetengeneza, ukaparanganyisha watu, ukawatawanyisha Waislamu, alafu baadaye ukajiona umefanya jambo zuri na ukachekelea. Umefanya jambo baya, lakini ukadhania umetengeneza, kumbe umebomoa. Sijaona hasara iliyokuwa kubwa kama hasara inayopatikana katika hii aya. Khasaratun antadhlima watamshi ala khata'i watara nafsaka annaka adilun wa ala sawab, ni ile hasara ya kwamba umemdhulumu mtu na unatembea katika hii ardhi na kosa hilo hilo, na unaiona nafsi yako ya kwamba wewe ni mwadilifu na sio mdhulumaji. Unajiona ya kwamba wewe upo katika haki, hali ya kuwa wewe ni dhalimun, kazi yako ni kudhulumu watu. Sijaona hasara inayopatikana kubwa kama hasara ambayo inapatikana katika hii aya, afaman zuyyina lahu suu amalihi faraahu hasana. Allahu akbar. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo tunatakiwa tuwe makini nayo ni kufanya madhambi, lakini ukahisi madhambi yako sio madhambi bali ni mambo mema. Allahu akbar. Kuna mwingine anafikia stage hata kuzini anaona ni jambo zuri. Kuna mwingine anafikia stage hata kufanya ukahaba anaona ni jambo zuri, kwa sababu anatafuta pesa, tena anaongea kabisa katika mitandao ya kijamii. Kuna mwingine anaona ni jambo zuri kumiliki wanawake wengi, ndio jambo zuri. Kuna mwingine anaona kumiliki wanaume wengi, tena ni mke wa mtu huyo, ni jambo zuri, ndio amejitengenezea hivyo. Yale makosa yake ambayo anayafanya anayaweka kuwa ni mazuri, haisi chochote kile kwamba anamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sijaona hasara iliyokuwa kubwa kama hasara ambayo inapatikana katika hii aya. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.